Katika kukabiliana na vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu nchini LHRC kimeanza kutoa mafunzo kwa watu wa mahakama, mahakimu pamoja na jeshi la polisi kitengo cha dawati la jinsia kwa kanda ya Ziwa ili kupunguza matukio ya ukatili katika jamii. Afisa kutoka shirika la Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC, Wakili Gertrude Diabene amewaeleza waandishi wa habari kuwa mafunzo hayo yanafanyika katika maeneo ambayo vimeshamiri vitendo vya ukatili hapa nchini ili kuangalia changamoto ambazo zinawakabili mahakimu na askari polisi kitengo cha dawati la jinsia, kwa kuwa ndio wanaokumbana na kesi nyingi za ukatili. Amesema kwa sasa wameanza kutoa mafunzo kwa mikoa ya kanda ya Ziwa, ambapo shirika limeanza na mkoa wa Shinyanga na baadaye mkoa wa Simiyu, hali ambayo itasaidia kuwalinda wanawake na watoto dhidi ya vitendo vya ukatili ambavyo vimekuwa vikipelekea mauaji.
Kwa hiyo tunaamini kwamba vyombo vya haki ikiwemo jeshi la polisi pamoja na mahakama wana wajibu mkubwa sana wa kuwalinda wanawake dhidi ya ukatili na zaidi kuweza kuzuia mauaji. Lakini mafunzo haya pia yalikuwa yanatambulisha fomu ya tathmini ya hatari ambayo inaweza ikatumiwa na jeshi la polisi hasa madawati ya jinsia kuweza kuangalia wateja hasa wanawake wanaokuja ofisini kwao kutafuta msaada baada ya kufanyiwa ukatili wako katika hatari gani zaidi na kuweza kutoa msaada kuwasaidia kabla hali haijawa mbaya zaidi. Kwa hiyo fomu hii ya tathmini ya hatari ina maswali mbalimbali ambayo jeshi la polisi hasa madawati ya jinsia wanaweza wakawauliza ili kutathmini kwamba huyu mtu yuko katika hatari kubwa ambayo inahitaji sasa aokolewe au anaweza akarudi pale pale na kuendelea kuishi. Kwa hiyo katika siku mbili tumekuwa nazo, tumeangalia masuala ya ukatili wa majumbani, masuala ya mauaji kwa wanawake na kuangalia pia changamoto mbalimbali hasa kwa watoto wanaokinzana na sheria na watoto ambao ni waathirika wa masuala ya ukatili, kuweza kujua jinsi gani tunaweza tukawasaidia hasa katika swala zima la upatikanaji haki.
Hata hivyo, kwa upande wao baadhi ya mahakimu na askari polisi kitengo cha dawati la jinsia BTT Nyabusani na Innocent Malisa wamesema mafunzo hayo yatawasaidia katika kutekeleza majukumu yao.
Unaolenga wanawake na watoto. Tumejifunza mengi katika hii semina yetu, tumefaidika. Tumejifunza jinsi ya kutunza siri za watendaji wa uhalifu, kwa mfano hizi kesi za kubakwa. Lakini mimi niseme kwamba hata hivyo zilikuwa zinaendeshwa kwa usiri. Hapo mwanzo kulikuwa hakuna dawati la ukatili, lakini baada ya kupata dawati la ukatili, vyumba vipo kwa ajili ya kutunza faragha.
Kituo hichi kimekuwa ni taasisi muhimu sana kwa mahakama na wadau wengine wanaotoa haki. Kwa kweli kimekuwa ni kituo kinachotusaidia sana. Sisi kama mahakama tumejifunza mambo mengi sana katika semina hii. Wameweza kuipangilia vizuri, ni semina iliyopangiliwa vizuri na imegusa maeneo mengi sana na kuibua mijadala mingi ambayo kwa hakika imetusaidia sisi kama waheshimiwa mahakimu kuleta ufanisi katika utendaji wetu wa kazi. Kwa hiyo tumejifunza kwanza aina mpya zinazofanywa ambazo kwa hali ya kawaida zinaongozana na usiri mkubwa na katika hali kubwa ya kutokufanya hata hivyo vyombo kuweza kuyafahamu. Lakini pili, tumejifunza changamoto ambazo zinagusa mahakama, zinagusa jeshi la polisi baada ya matukio haya kuripotiwa au wakati mwingine kutokea katika maeneo husika.
Aidha, jamii imeombwa kutovifumbia macho vitendo vya ukatili na badala yake waripoti katika mamlaka za kisheria ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa.